الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuendelea na silsila ya durusu zetu za masala ya fiqhi kwenye kitabu chetu cha Umdatul Ahkam, na wiki iliyopita hatukuingia katika ahadith zenye kuzungumzia masala ya hukumu zinazofungamana na haidh na nifas na istihadha, kwa kwamba ni masala ambayo ni muhimu sisi kuyajua, hususan na wale ambao walioko majumbani mwetu, tukawa twajaribu kupanua na kueleza baadhi ya masala ya kifiqhi ili tuzidi kupambanukiwe na masala kama haya, wasaidike maakhawati zetu na ahli zetu, na sisi ambao twayamiliki haya majumba pia tufaidike, tujue matatizo yakitokea tutaweza kuwasaidia vipi wale ambao walioko majumbani. Kwa hiyo inshallah leo tutamalizia baadhi ya nukta, na kuanzia kesho biidhnillah tutarudi katika Umdatul Ahkam na kuanza kusoma zile ahadithi, na nafikiri tutakuwa mengi au hadithi hizi tutakuwa ahkam zake tushazisoma na mara nyingi tutapita, lakini leo tutakwenda vile vile kumalizia baadhi ya mambo katika kitabu chetu Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitab wa Sahih as-Sunna katika masala haya, kwa sababu kuna baadhi ya masala yameelezwa ikawa ni lazima tuyaangalie, tuyaangazie. Na kama tunavyofahamu ya kwamba kuanzia kesho, yani ya kwamba tumetangaziwa muda wa kafyu utakuwa ni wenye kuendelea, yani kuongezwa kuanzia saa 5 mpaka saa 10 za alfajiri. Kwa hivyo insha Allah darsa zetu zitarudi kama kawaida mpaka wakati wa isha, na isha insha Allah tutasali saa 2 kamili biidhnillah, ili watu wapate nafasi yani ya kwenda yani majumbani mapema. Masala ambayo ya mwisho tuliyozungumza katika darsa yetu ya siku ya Jumanne, tulipoeleza masala ya istihadha, damu ya ugonjwa, tulipoeleza masala ya istihadha, damu ya ugonjwa na hali zake tatu ambayo tutazieleza na dawa yake au majibu yake. Mwanamke ambaye amefikwa na damu ya istihadha ya maradhi, akawa yeye yuwajua zile siku zake ambazo alizokuwa akipata kwenye damu yake ya mwezi, atafanya nini? Ya pili tukaeneza ya kwamba mwanamke aliyopata damu ya istihadha ya ugonjwa, lakini ya kwamba siku zake zikawa zinampiga chenga, hajui, lakini aweza kutofautisha baina ya damu ya haidhi na damu ya nini, ya istihadha, atatofautisha. Tatu, tukataja hali ya tatu, mwanamke Ampata damu ya istihadha, siku zake hazijui ni zipi, mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi. Pili, hawezi kupambanua baina ya damu ya istihadha na damu ya haidh. Huyu atafanya vipi? Atakaa kadri ya zile siku ambazo wanazokaa wanawake wakiwa katika siku zao za mwezi, alafu siku zilizobakia itakuwa ni siku ya masiku yatakayobakia atakuwa katika nini? Hukumu ya istihadha. Ikiwa apata siku zake siku 6, atakaa siku 6 mwanzo wa mwezi, halafu si baada ya siku 6 ataingia katika hukumu ya istihadha, ataswali na atafunga na atafanya mambo yote. Darsa yetu ya mwisho ambao leo insha Allah tutaendelea nayo mbele, ambayo tulianza kidogo kwenye katika siku ya Jumanne wiki iliyopita, tulifikiria katika nukta madha taf'al almustahadha min ajli salat, madha taf'al almustahadha min ajli salat, yule ambaye atafanya nini, yule ambaye alofikiwa na damu ya istihadha au mwanamke ambaye alopata damu ya maradhi katika kuswali ataswali vipi? Tukasema ya kwamba tukataja namna tatu, namna tatu kwa mujibu wa dalili zilizokuja, namna tatu aweza kutumia katika kuswali sala yake mwanamke huyu ambaye alopatwa na damu ya istihadha. Tukasema ya kwamba almustahadha idha inqadat muddatu alhaidh ala at-tafsil as-sabiq, yule mwenye damu ya istihadha atakapomaliza muda wake wa haidh ala at-tafsil as-sabiq, kama ilivyo katika ufafanuzi ambao uliotanguliwa katika hali tatu, fa innaha taghtasil, ataoga ghuslaha min alhaidh, josho la haidh, thumma ta'sib bikhirqa ala farjiha, kisha atajihifadhi vizuri kwenye nafsi yake. Wabidhalika yakunu laha ahkamu at-tuhr, akishafanya hivi atakuwa yeye ameingia katika hukumu sawa na yule mwanamke ambaye yuko katika tahara. Yubahu lahu sala, yubahu laha sala, atakuwa ameruhusiwa kusali, wasaumu na kufunga, watawafu na kutufu, wa ghairu dhalika, na mengineo atayafanya, mimma kana muharraman alaiha bilhaid, katika yale ambayo alikuwa ameharamishwa wakati alipokuwa katika masiku zake za mwezi. Illa annaha, isipokuwa mwanamke huyo, binisbati lissala, kutokamana na masala ya kuswali kwake, fa innaha tatakhayyaru ahadu hadhihi al-umur, atachagua moja katika mambo matatu. Kwa hivyo kwamba mwanamke alopata damu ya maradhi, yeye kitu kitakachofanya akishamaliza yale masiku yake ya haidh, ataoga kama anapooga wakati wa kujitahirisha na damu ya haidh, kisha atajihifadhi katika nafsi yake pale panapotoka haidh isichafuke. Halafu sasa wakati wa kusali ana khiari ya namna tatu ya kusali. Al-awwal, namna ya kwanza hii tuliieleza, lakini twairudia, tatawadha likulli salatin, atatawadha katika kila sala. Ay annaha, ya kwamba yeye la tatawadha qabla dukhuli waqti sala, hatotawadha kabla ya kuingia wakati wa sala. Hatawadhi kabla ya kuingia wakati wa sala, atatawadha baada ya wakati wa sala kuingia. Lima taqaddama min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa yale ambayo yaliyotangulia katika kauli yake Mtume aliyosema, watawadhai likulli salatin, na utawadhe katika kila swala. Wa fi riwayatin watatawadhaa inda kulli salat, atatawadha katika kila swala. Kwa hivyo ya kwamba hii ndio namna ya kwanza, mwanamke ambaye mwenye damu ya istihadha akishamaliza ile damu yake ambayo ya haidh au ya nifas, Kitu kitakachofanya ataoga. Baada ya kuoga atajihifadhi vizuri nafsi yake, alafu wakati wa swala ukiingia atatawadha, akishatawadha ataswali. Hii ndiyo sampuli ya kwanza. Alafu wasema Sheikh, wa qabla wudhuiha, kabla ya kutawadha, taghsilu farjaha, ataosha nafsi yake, watashuddu khirqatan ala farjiha, na atafunga kitambara au kiti cha kujihifadhia ile damu isitiririke au isimwagike kwenye nafsi yake. Hii ndiyo namna ya kwanza atakavyoswali. Leo tuendelea mbele. Athani, namna ya pili ambayo ataweza kuchagua na kuswali yule ambaye alipata damu ya istihadha, tuakhiru dhuhra ila qabla al-asri, ataakhirisha swala ya dhuhuri mpaka kabla al-asri, kabla haijaingia wakati wa al-asri, yani ya kwamba atakwenda mpaka wakati wa mwisho wa dhuhuri. Thumma taghtasil, kisha ataoga. Akishaoga katika ule wakati wa mwisho wa dhuhuri, tusalli dhuhra, atasali ya dhuhuri kama kawaida, wal asra, na atasali al asri pamoja. Wakadhalika vile vile tuakhiru almaghrib, ataakhirisha swala ya magharibi ila qabla al-isha, mpaka kabla ya isha. Dhuhuri ataiswali wakati wa mwisho kabla ya nini? Kabla ya kuingia al-asri. Ataoga na ataswali adhuhuri na nini? Na al-asri. Na maghrib atangojea mpaka wakati wa mwisho wa maghrib kutoka, ataoga na ataswali maghrib na nini? Na isha. Thumma taghtasil, kisha ataoga, watusalli al-maghriba wal-isha, na atasali magharibi na isha. Atachanganya, hakusuru la, atatanganya, atasali maghrib rakaa tatu, alafu asali isha rakaa ngapi? Nne. Ikiwa atachanganya dhuhuri na alasri, atasali dhuhuri rakaa nne na asri rakaa ngapi? Nne. Wataghtasil lisubhi, na ataoga kwa ajili ya kusali asubuhi, watusalli, na aswali. Hivi ndivyo atakavyofanya. Namna ya pili, huyu ambaye alikuwa ana damu ya ugonjwa, kwa hadith ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipokea, yani al-Imam Abu Daud na Sheikh al-Albani katika al-Irwa, hadithi ambayo ilithubutu kutoka kwa Hamna binti Jahsh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hamna, wa in istata'ti an tuakhiri adh-dhuhra wa tu'ajjil al-'asr fataghtasilin وتجمعين بين الصلاتين الظهر والعصر وتؤخرين المغرب وتعجلين العشاء ثم تغتسلين وتجمعين بين الصلاتين فافعلي وتغتسلين مع الفجر فافعلي. Amwambia ukiweza kuchelewesha dhuhuri mpaka ukaiswali ukangojea wakati wa mwisho, na asri ukaiswali kwa haraka mwanzo kabisa, ukaoga ukakusanya swala mbili hizi, yani itakuwa ni bora. Fanya, yani ngojea mpaka wakati wa mwisho wa dhuhuri, uoge umalize uswali ya dhuhuri, ukimaliza wakati wa asri waingia ukasali na al-asri, na ucheleweshe salatu al-maghrib, usiswali kwa wakati wake wa mwanzo, ngojea mpaka karibu na isha kuingia, uoge usali salatu al-maghrib, isha ikiingia usali, yani fafali, ikiwa waweza kufanya hivi fanya. Wataghtasilina ma'a al-fajr, na utaoga pamoja na sala alfajiri, fafali, fanya. Qala sallallahu alayhi wasallam, alafu Mtume alipompa maelekezo hii au fikra hii ya pili akamwambia, wa hadha ajabu al-amraini ilayya, wa hadha ajabu al-amraini ilayya, na hivi ndivyo nilivyopendekezwa zaidi, hivi ndivyo napenda zaidi ufanye. Wa thabata fi sahihain, ikathubutu katika sahihain, annaha kanat taghtasilu likulli sala, Hamna alikuwa akisali kila sala, lakini maulama wasema hili ni chaguo la Hamna, hili ni chaguo la nani? La Hamna, yeye mwenyewe ampenda, si kwamba ndivyo alivyoamrishwa na Mtume. La, Mtume alimwamrisha akusanye gani swala, acheleweshe dhuhuri aiswali wakati wa mwisho, aunganishe na alasri, na maghrib acheleweshe aiswali wakati wa mwisho, Aichanganishe na nini? Na ishai. Hii ndiyo sampuli ya pili, na Mtume akamwambia wa hadha ajabu lamraini ilayya, njia hii ndiyo nipendeleavyo zaidi mimi. Tayib, athalith, njia ya tatu, alightisalu likulli sala, ni kuoga katika kila swala, katika kila nini? Swala. Kwa hadith aliipokea Bukhari na Muslim an Aisha radhiyallahu anha anna Umma Habiba ustuhidat fi ahdi Rasulillah. Ummu Habiba alipata damu ya nini? Ya istihadha katika zama za Mtume. Faamaraha bilghusli likulli sala, Mtume akamuamrisha aoge katika kila swala. Kwa hivyo kwamba hizi ni namna ngapi jamani? Namna tatu. Namna ya kwanza, ata ikiwa antahirika na haidh, istihadha yaendelea, ataoga josho la haidhi, halafu atajisafisha. Baada ya kujisafisha ataosha nafsi yake, ajihifadhi, atawadhe, asali. Au achanganye swala dhuhuri na alasri pamoja na maghrib na isha, aoge. Au kila swala, yani ya kwamba atafanya nini? Ataoga ikiwa ajiweza. Kila swala ikiwa ajiweza ataoga. Hizi ni namna ngapi ikhwa? Ni namna ambazo tatu atakavyosali mwanamke ambaye mwenye nini? Mwenye istihadha. Alafu asema mulahadhat, vidokezo. Asema almustahadha, yule mwenye damu ya ugonjwa, la yadhuruha, haimdhuru, ma yanzilu minha min dami, ile damu ambayo itakayomtoka baada wudhuiha lissalati, baada ya kutawadha kwake swala, mahma kathura, namna itakapokuwa nyingi, liannaha ma'dhura, yani ma'dhura, antawadha maskini, kabla ya kutawadha anjisafisha akajihifadhi kisawasawa, alafu akiingia kuswali tu damu ikaanza kutoka, haimdhuru, ataendelea na swala na swala yake ni sahihi, kwa sababu yeye ni maadhura, hatavunja swala. Wa alaiha an ta'siba ala farjiha khirqa, na vile vile itampasa yeye aeke na ajifunge kwenye nafsi yake kitu cha kujihifadhia, ili ya kwamba damu isifanye nini, isitoke. Lakini lau itamtoka katikati ya sala, basi itakuwa manake nini? Ataendelea na wala haidhuru. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni fi jawazi jimai almustahadha, juu ya kujuzu mtu kutangamana na ahali yake endapo yuko katika damu ya ugonjwa. Wasahihu jawazuhu, kauli ambayo ni sahih, yajuzu mwanamke wa ambaye ana damu ya istihadha ameruhusiwa kuswali na mambo yote mpaka kuonana na nani? Na mume wake. Lianna ash-shar'a lam yamna min jimaiha, sheria haikumzuia kutangamana tangamano la ndoa na mume wake. Wa hadha ra'yu al-jumhur, na hii ndiyo rai ya nani? Ya jumhur. Nafikiri kuna masala matatu ambayo ninaeleza. Mwanamke ambaye wajua siku zake ni siku kadhaa, mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi, ajua apata siku kadhaa. Huyu ikiwa ana damu ya istihadha, zile siku zake anazopata atakaa katika haidhi, akimaliza ajitahirisha, alafu afanya nini? Asali na damu ya istihadha anayo. Na huyu mwanamke hajui siku zake, lakini aweza kupambanua baina ya hii ni damu ya haidh na hii ni damu ya nini? Ya istihadha. Atapambanua zile siku ambazo atajua hii ni damu ya haidh, atakuwa katika hukumu ya haidh. Ikimalizika ataoga, ataingia katika hukumu ya istihadha. Kuna mwanamke ambaye siku zake hajui, alafu si tu hawezi hata kupambanua baina ya damu ya haidh na damu ya istihadha. Huyu atafanya nini? Atakaa kadri ya siku ambazo mara nyingi wanawake wanakaa katika damu ya haidh, wiki moja au siku 6. Akimaliza ataingia katika hukumu gani? Hukumu ya istihadha. Na nafikiri ya kwamba katika darsa iliyopita tulitaja tofauti baina ya damu ya haidh na damu ya nini? Ya istihadha. Kwanza tunsema allaunu, rangi. Alhaidhu aswad, damu ya haidh ni nyeusi. Walistihadha ahmar, damu ya ugonjwa nyekundu. Pili, arriqa, uzito. Fadamu alhaidh Thaqinun, damu ya haidh ni nzito. Walistihadha raqiqun, na damu ya istihadha ni nyepesi. Arraiha, upande wa rangi. Falhaidhu muntinu raiha, damu ya haidh harufu yake ni kali, yanuka. Walistihadha, na damu ya ugonjwa, ghairu muntinin, hainuki. Atajammud, kuganda. Fadamu lhaidh la yatajammad, damu ya haidh haigandi. Walistihadha, na damu ya istihadha yatajammad, yaganda. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumemaliza muhimu yanayofungamana na nini, na istihadha. Istihadha hali zake. Je, mwenye istihadha atajitahirisha vipi? Na vile vile mwenye istihadha ataswali sampuli gani? Thalithan, twaingia katika damu ya tatu ambayo twamaliza, annifas, damu ya nifas. Naam.
Huku kuoga kwenye level hiyo, kuoga kwa mwili au kujiosha?
Naam, ataoga kwa mwili tu.
Kuoga mwili mzima, kwani itakuwa
Naam, kwa sababu ya kwamba kuoga kwa mwenye istihadha ni tofauti kuoga kwa mwenye haidh na nifas. Haidh na nifas kuna namna yake ya kuoga. Istihadha hakuambiwa aoge namna fulani, ataoga tu, ushanifahamu. Na kule kuoga atatawadha ndani yake, halafu basi atatanganya baina ya dhuhur na al-asr. Hakukuambiwa ataoga sampuli gani.
Kwa
Naam,
kujisafisha pale mahali au
kujisafisha ni wajibu. Kujisafisha katika kule kuoga ni lazima ajisafishe, alafu ndiyo aoge, alafu atawadhe, alafu aswali. Sawa. Sasa itakapokuwa kumtoka baada ya kwamba asajisafisha, haidhuru, ataendelea na swali. Kama tukataja mfano ya mtu ambaye ana maradhi ya kutoka na mkojo, amfanywa operation ya mikojo, antiwa ile pipe, ataswali vipi? Saa zote mkojo amtoka bila ya nini? Bila ya hisia, ataswali vile vile. Fattaqullaha mastata'tum. Mara nyingi hutokea kwa wanawake na mara nyingi hutokea kwa nani? Wanaume. Allah tuhifadhi. Naam. An-nifas, damu ya nifas. Nifas ni damu gani? Damun yakhruju min almar'a bisababi alwiladati imma ma'aha au ba'daha au qablaha biyawmaini au thalatha ma'a at-talqi. Naam, damu ya nifas ni damu gani? Damu ni damu yakhruju min almar'a, yenye kumtoka mwanamke inda bisababi alwilada, sababu ya kuzaa, au inda alwilada, au wakati wa kuzaa. Imma maaha, imma itamtoka ile damu ile pamoja pale atakapokuwa iwazaa, au baadaha, au kumtoka ile damu baada ya kwamba ashazaa ikamtoka, au qablaha, au ikamtoka ile damu kabla ya kuzaa, biyaumaini, kwa siku mbili, au thalatha, au siku tatu, maa talqi, na utungu. Maa talqi, na nini? Na utungu. Hivi ndivyo Sheikh Ibn Uthaymeen alivyoieleza katika kitabu chake Ad-Dima'u Tabi'iyya, ambazo insha Allah kuanzia usiku wa leo ni kitabu kimefasiriwa Kiswahili, tutakitia katika Masjid Mazrui Halaqat, watu waanze kukisoma kuanzia leo usiku. Tutakitia hichi kitabu nukta baada ya nukta, nukta baada ya nukta. Waliyeko katika Masjid Mazrui Halaqat wakipitie, wakisome, wastafidi na watu majumbani mwao. Tutaanza kukitia kuanzia leo mpaka kuendelea kuanzia wakati wa usiku. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio damu ya nini? Ya istihadha. Wengine wakasema damu ya istihadha katika madhhabi ya Shafi, damu ya nifasi inakuwa pamoja na kuzaa, ama baada yake au kabla yake, hata kama itatoka na utungu, yani ya kwamba itakuwa si nifasi, itakuwa si nini? Si nifasi. Na hii ndio baadhi ya wanazuoni wengine pia wameitilia nguvu ya kwamba damu ya nifasi ni ile ambayo inaotoka pamoja na kuzaa, baada ya kuzaa au kabla, wakasema ya kwamba si damu ambayo ni sawa. Taarifu ya kwanza ni ya Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba lau mwanamke ataona damu kabla ya kuzaa kwa siku mbili au tatu, Damu ile ije na utungu, basi itakuwa ni damu ya nini? Ya istihadha. Muddatuhu, muda wa damu hii, astaghfirullah, itakuwa ni damu ya nini? Ya nifas, si ya istihadha. Nikumbusheni wakati mwingine. Muddatuhu, muda wake. An Ummi Salama radhiyallahu anha, hadith imepokewa na Ummu Salama qalat kanat an-nufasau tajlisu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 40 yawman. Hadith ameipokea Abu Daud na At-Tirmidhi na Ibn Majah. Sheikh Al-Albani hasanahu fi al-Irwa, asema kanat an-nufasa, walikuwa wanawake wenye damu za nifas wakikaa wakati wa Mtume anapokuwa mwanamke na damu ya uzazi 40 yauman, siku 40. Akasema Al-Imamu At-Tirmidhi katika kitabu chake Al-Jami' baada ya hadithi hii akasema ajmaa ahlul ilmi, wameafikiana wanazuoni min ashabi nabii, kutoka kwa masahaba wa Mtume, wa man ba'dahum, na waliokuja baada yake, anna nufasa, wanawake wenye damu ya nifas, tadau salat, anaacha swala 40 yauman, siku 40, illa an tara tuhra qabla dhalik, isipokuwa endapo ataona kutahirika kabla ya hapo, fataghtasil, ataoga, watusalli, ataswali. Lau ya kwamba ataona utahara kwa alama mbili kama zile za haidh, qussatul baydha, yale maji meupe, na au jafaf au ukavu, ataona kabla ya siku 40 kumalizika, ataswali. Hapa panakosa wake zetu, wanawake wengi wafanya makosa. Atazaa, ikifika siku ya 20 hamna kitu, lakini ataambiwa usiswali wewe mpaka umalize 40. Akawa swala ni wajibu kwake yeye, haswali Ramadhani akawa iwala, ni makosa. Ndiyo, ni muda wake ni siku ya 40 kwa kauli ya ahlul ilmi wengi, lakini lau ya kwamba atakuta kwamba ameshatahirika kama anavyotahirika haidh, yani ya kwamba yeye itampasa aswali na itampasa nini? Afunge. Na kuna baadhi ya walimu huku ndani hapa hujitolea fatwa, astaghfirullah, pasi na ilmu. Na hii kesi nishawahi kuipata mimi, mtu ananiambia ahli yangu ankataa, sema atafunga na ataswali. Mwambie sawa sawa, maadamu antahirika, hata kama baada ya siku 40, kabla ya siku 40, yeye ataswali na atafanya mambo yote. Naam, hadha ala alghalib, hii ni mara nyingi anna nifasa yakunu 40 yawman, damu ya nifas inakuwa mara nyingi ni siku 40. Lakin dhahaba baadhi alulama, lakini yasema mwenye kitabu, wamekwenda baadhi ya wanazuoni ila annahu, ya kwamba yumkinu an yazida ala dhalika fi halatin nadira, wakati mwingine huenda ikazidi, yani zaidi ya siku 40, lakini katika hali ambazo si sana, hali ambayo mara moja moja. Kama yumkinu an yaqil, kama ambavyo yaweza kupungua ikawa siku ya 40 na yaweza kuzidi. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wan-nifas, damu ya nifas ya uzazi, la hadda liaqallihi, haina mpaka maalum ya uchache wake, wala liaktharihi, wala hauna yani muda maalum wa wingi wake. Falau qudira, lau yakadiriwa, anna imra'at, ya kwamba mwanamke ra'at dama, atakuwa ameona damu akthar min 40, zaidi ya siku 40, au 60, au siku 60, au 70, au 70, wanqata'a, damu ile alafu ikaja ikakatika, fahuwa nifasun, ni nifas. Ikiwa zitazidi mpaka siku 40, akajua hii ni damu ile ile ya nifas, ikakatika, itakuwa nifas. Lakin in ittasala, lakini lau utaendelea zaidi ya hapa, fahuwa damu fasadin, itakuwa ni damu ya ugonjwa. Wa hinaidhin, na wakati huo, falhaddu 40 fa innahu muntaha alghalib, ya kule kiwango ya kwamba siku 40 ndiyo mara nyingi, lima jaat bihi alathar, kwa athar zilizokuja. Naam, wal aula, na lililo bora, An yahidda akthara zamanihi ila al-40, yani akae muda ambao ni mrefu, yani mpaka 40. Wadhalika lilathari alwarida, kwa athari zilizokuja. Yani ya kwamba ikiwa atakuwa anashaka, yani ya kwamba aula zaidi akae mpaka 40. Lakini narudia tena, lau kama atahakikisha ya kwamba ankauka yuko sawa, asingoje. Sala ya mpasa, saumu ya mpasa. Ibn Qudama asema katika kitabu chake Al-Mughni, fa in zada, ikizidi damu nufasa, damu ya mwanamke ambaye ana damu ya nifas, ala 40 yauman, ikizidi yani zaidi ya siku 40, fasadafa adatu lhaidh, ikasadifu ya kwamba ada ya haidh inzidi siku ya 40, ikasadifu sasa siku zake zimeingia, fahuwa haidh, itakuwa ni haidh. Yani ya kwamba yeye ankaa siku 40, ikazidi siku ya 40, lakini ile siku za 40 zilizozidi ikakutana na kuingiliana na siku zake za haidh, ya kwamba hii siku zilizozidi ni siku ambazo mimi naingia katika ada yangu, ile itakuwa tena si damu ya istihadha, itakuwa ni damu ya haidh. Lau ya kwamba yeye atapata zile damu ya nifasi izidi siku ya 40, lakini zile siku zitakazozidi zaidi ya 40 ikawa si siku ambazo anazopata damu yake ya mwezi, itakuwa si haidhi, bali itakuwa ni istihadha. Itakuwa ni nini? Ni istihadha. Ikiwa ile malezi siku zitakazozidi 40 itakuwa ni siku ambayo yuko katika siku zake, itakuwa si nifasi tena, itakuwa ni haidhi. Ikiwa itakuwa imezidi katika siku ambazo si siku zake anazopata ada yake ya mwezi, itakuwa ni istihadha. Naam, hivi ndivyo ilivyo. Akasema wa amma aqallu muddati nifas, amma uchache wa muda wa nifas, fasahih, qawli sahih, annahu laysa liaqallihi haddun, uchache wake hauna mipaka. Famata ra'at at-tuhra ightasalat, atakapoona utahara ataoga. Walibratu, kinachozingatiwa fihi, katika jambo hili, wujudu dam, ni kupatikaniwa kwa damu. Kama katika masala tuliyopita, jamani, narudia tena, mwanamke ashapita umri wa kupata haidh 50 na zaidi, ankaa akaja akaona damu, akaja akaona na damu ya haidh ni ya mtiririko. Akiona kitone cha damu ataswali, atajisafisha, ataswali, atafunga. Akiona kwamba hii ni damu ya haidh ninayojua mimi, enrudi tena, asibabaike, ataingia katika hukumu gani? Ya haidh. Ikiwa ataona ni damu ambayo haina sifa ya haidh, itakuwa ni istihadha, ataingia katika hukumu ya nini? Ya istihadha, ya ugonjwa. Na vile vile hapa ya kwamba kinachozingatiwa ni kupatikana nini? Damu. Kama tulivyosema, tulipoeleza kauli yenye nguvu ni kwamba muda wa haidh hauna umri, kinachozingatiwa ni nini? Yule mwanamke hata mtoto wa kike hajafika umri wa miaka 9, lau atapata, kinachozingatiwa ni damu ya haidh. Wa ala hadha yumkinu an naqul, na kwa ajili hii yaweza kusema idha zada dam ala al-40, ikiwa damu itazidi zaidi ya siku 40 ya nifasi, wa kana laha adatun binqita'ihi ba'da al-40, damu hii ilikuwa desturi ya katika baada ya siku 40, au dhaharat, au ikadhihiri amaratu ala qurbi al-inqita', alama za ikadhihiri alama za kukaribia ile damu kukatika, akaona yapungua, intadharat, atasubiri hatta yanqati'a, mpaka ikatike. Narudia tena, aseme ya kwamba damu ikizidi zaidi ya siku 40, na yeye yule mwanamke ajua nifasi yake yenda mpaka baada ya siku 40, au yani katika kukaa ile nifasi ikadhihiri na kumtokelea ni dalili ya kuonyesha ile damu yenda kumalizika, asifanye haraka kuoga nifasi, asifanye haraka kuoga nini, angoje mpaka ifanye nini, ikatika. Ikikatika pale moja kwa moja ataoga afanye nini. Hii ndio hali ya kwanza. Hali ya pili, idha sadafa zaman alhaidh, Itakapo swadifu ile damu ya nifasi siku za haidh, qurba linqitai, karibu na kukatika, fatajlisu, atakaa, hatta yantahiya zamana haidhiha, mpaka amalize zama, yani muda wa haidhi yake. Ankaa katika damu ya istihadha kabla yani ya kumaliza ile damu yake ya istihadha, zikaingia siku zake za nini, damu yake ya nifasi. Itakaposadifu zama za haidh, hali ya kuwa yuko katika nifasi, ikawa karibu kukatika ile damu ya nifasi, karibu kukatika ile damu ya nini, ya nifasi, baadaye ikaingiliana na damu ya nini, ya haidh, hatojitwahirisha mpaka amalize damu gani, ya haidh, ikiwa zitakuwa zime nini, zimeingiliana. Kwa hivyo akimaliza muda wa haidh ataoga josho la haidh na istihadha, ataoga josho la haidh na nini, na istihadha. Tatu, inistamarra, itakapoendelea, fahiya mustahadha, itakuwa yeye yuko katika hukmu ya mustahadha, tarjiu ila ahkami almustahadha, atarudi katika hukmu ya mustahadha. Damu inaendelea 40, 41. Kawaida hutahirika siku ngapi yeye? 40. Lakini akiangalia bado yeye apata damu. Kwa hivyo kama maadamu apata damu, hata yeye ataondoka katika hukmu ya istihadha ya nifas, ataoga aingie katika hukmu ya nini, ya istihadha. Sijui mpaka hapa tumefahamiana? Sijui tumfahamiana jamani hapa, ha? Au turudie? Ha? Turudie tena, maanake bado tuendelea. Tayib, idha tahurat, atakapotahirika qabla al-40, kabla ya siku 40, fahiya tahirun, atakuwa yuko katika tahara. Fataghtasil wa tusalli wa tasumu wa yujami'uha zawjuha, atasali na afunga na afunge, atakutana na ahali yake. Pamoja na kwamba Al-Imam Ahmad yeye amependekeza ya kwamba yeye yani mumeo asikutane naye mpaka amalize 40, na hii ni kauli imethubutu kwa Uthman, lakini si lazima. Maadamu atakuwa antahirika, basi atakuwa ashatahirika. Kwa hivyo masala haya matatu bado inshallah kesho tutarejea tena. Na kuna suala ni kwamba je, nifas ya thubutu wakati gani? Wakati gani nifas inathubutu? Lau mwanamke ataavya atoke pande la damu, hukumu yake ataoga nifas au haoga nifas? Lau mwanamke atazaa kipomoko, ni mtoto ambaye hajakamilika ndio amtoe, je, atakuwa katika hukumu ya nifas au hayuko katika hukumu ya nini, ya nifas? Ni muda gani lau kile kitakachotoka tumboni kwa mwanamke kitakuwa moja kwa moja atakuwa anaingia katika hukumu ya nifas, na ni muda gani kikitoka kile chenye kwenye tumbo, lau chatoka na kuanguka au miscarriage, itakuwa haimpasi kutoka na damu ya nifas. Haya masala ambayo tutayazungumza kesho. Hata ukisikiza katika masala, katika fatawa za maulama wanaotoa katika barnamij, wasema katika masala magumu ni haidh na nifas. Miongoni mwa masala ya fiqh ya haidh na nifas ni ngumu. Mpaka na mmoja katika mashekh, Sheikh Aziz Farhan, yani ya kwamba wiki iliyopita alipokuwa aulizwa baadhi ya masala haya, akasema baadhi mpaka maulama wakasema mwanachuoni akiyajua kisawasawa mtu masala ya haidh ya nifas, basi huyo atakuwa amfika mbali, atakuwa ni alim kwelikweli, kwa sababu ni masala ambayo yataka umakinifu sana. Kwa hivyo poleni, tutakwenda polepole inshallah, na kitabu bado kike tutakwenda nacho inshallah. Lakini nawaambia inshallah kuanzia leo usiku, wale walio katika Masjid Mazrui Halaqat, tutaanza kutuma dimau tabiia ambacho kimfasiriwa kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba watu waingie katika group wastafidi biidhnillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la